Sasa ninayo heshima kutamka kwamba kiwanda hiki cha mbolea cha Itracom Tanzania sasa kimezinduliwa rasmi. Napenda kutumia fursa hii kumpongeza sana mmiliki wa kiwanda hiki ndugu Adrian Ntigashika kwa uwekezaji huu mkubwa na wa kisasa uliofanywa katika muda mfupi. Nakumbuka mara ya kwanza kama ilivyosemwa hapa, nilikutana naye nikiwa makamu wa rais na baadaye nilikutana naye mwaka 21 nikiwa rais, na mara zote nilimhakikishia awekeze Tanzania na hatajuta. Na nadhani ndugu yangu Adrian umewekeza, tumeanza kununua na hakuna majuto. Mmewekeza kwenye sekta salama, na hii ni kwa sababu umuhimu wa sekta ya kilimo utaendelea kuongezeka kila mwaka kutokana na kuongezeka mahitaji ya chakula kunakosababishwa na kuongezeka kwa idadi ya watu. Kwa hiyo umefanya jambo jema, umewekeza kwenye sekta njema au sekta muhimu kwa maendeleo ya Afrika, na hivyo uwekezaji wako utaleta tija na utakulipa mara nyingi kiwango kile ambacho umewekeza. Nina taarifa kwamba unajipanga kuongeza laini za uzalishaji wa mbolea. Hili ni jambo jema. Ni jambo jema sana kwa sababu soko la mbolea bado ni kubwa nchini, bado ni kubwa kwa nchi jirani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba uzalishaji wako wa mbolea unatumia malighafi zinazopatikana hapa nchini. Na hii moja katika malighafi unazotumia ni mnyororo wa kuongeza thamani kutoka kwa mfugaji kwenda kwenye kuzalisha mbolea kwa ajili ya kilimo. Malighafi ile zamani watu walikuwa wakiiona haina maana, lakini kwa sasa samadi ya ng'ombe ni malighafi kubwa, ni malighafi ambayo inatumika katika kiwanda chako kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii umeongeza mnyororo wa thamani kutoka kwa mfugaji kwenda kwa mkulima. Tunakushukuru sana.
Mheshimiwa Rais, leo hii tunashuhudia uzinduzi rasmi wa kiwanda Itracom Fertilizers Limited tarehe 22 Oktoba 2021. Kiwanda hicho kimetukutanisha hapa mimi na wewe Mheshimiwa Rais ili tuweke bega kwa bega jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda hiki. Kiwanda hiki kinazalisha mbolea ya organomineral, yani mchanganyiko wa mbolea ya asili na ya viwandani, kimesajiliwa Tanzania. Kiwanda hiki ni tanzu la Itracom Group iliyo na makao yake makuu nchini Burundi. Uzinduzi wa kiwanda hiki ni hatua muhimu kwa maendeleo ya kilimo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kama inavyofahamika, kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi zetu, na upatikanaji wa mbolea ya kutosha na kwa bei nafuu ni jambo la msingi katika kuongeza uzalishaji wa mazao kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Rais, mimi na Warundi wote tunatambua umuhimu wa upatikanaji wa mbolea za kutosha zenye ubora na kwa wakati kwa wakulima wetu. Nasema hiyo sababu kitu cha msingi kwangu ni kwamba kila kinywa kiwe na chakula na kila mfuko uwe na hela. Uwepo wa kiwanda cha aina hiyo imepunguza kwa kiasi kikubwa gharama ya mbolea kutoka nje.
Kuongeza mapato na wakulima wetu na kuimarisha usalama wa chakula. Tuna uhakika, Mheshimiwa Rais, kwamba kiwanda hiki kitatumika kama kielelezo cha kichocheo kwa wawekezaji wengine wa sekta wa viwanda katika nchi yako. Mheshimiwa Rais, ninampongeza sana mwekezaji kutoka Burundi, ndugu yetu Adriano Ntigacika, anayejulikana Burundi kwa jina la maarufu Ziranotse, maanake pesa inajaa. Mwekezaji huyu ninamfahamu tangu muda mrefu sana. Ni mtu mbunifu na mwenye uwezo mkubwa wa udhubutu. Na kwa kujenga kiwanda hiki, Bwana Ntigacika ameweka daraja jingine baina ya Burundi na Tanzania. Ninamshukuru sana.